Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, nakuona hapa kwenye dimba la Mkapa siku ya Yanga Day. Unaionaje hii gari ambayo mwanamuziki Harmonize ameipamba kijeshi hapa mzee?
Kwanza ni ubunifu wa hali ya juu sana, umenelewa, na tayari tunaanza kuona wasanii wetu wa Tanzania wanaanza kuwa na akili za kujiongeza, umenelewa. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanya sanaa ya Tanzania isiendelee ni wasanii kutokuwa wabunifu, umenelewa. Kwa hiyo tunaweza tukaona Harmonize alichokifanya, hii gari nzuri imepambwa kijeshi, umenelewa, ni gari ambayo ukiiona inakuvutia kwenye kuendelea kutazama. Na umenelewa, kuna ubunifu mkubwa sana umetumika hapa. Kwa hiyo mimi nimpongeze Harmonize kwa ubunifu huu pamoja na timu yake. Kwa kweli imekuwa ni furaha, unaona kila mtu anafurahi, angalia kila mtu unayemuona hapa anaishangaa ile gari. Umeelewa? Sio kwamba ile gari ni gari ya kipekee, hapana. Hii gari ni gari kama gari zingine, lakini kinachofanya watu washangae na waendelee kuipenda na waendelee kuitazama ni kwamba ina ubunifu. Umeelewa? Kwa hiyo ni gari nzuri, mimi naiona wameipamba vizuri na kila kitu kimeenda sawa kwa 100%.
Da, inasemekana Diamond Platnumz ameshaanza kumhofia sasa hivi mwanamuziki Harmonize kwamba kuna dalili za kuja kupikwa kimziki kwenye kimziki.
Kuhofia ni kila msanii lazima amhofie, kwa sababu hata unakuta Nay wa Mitego, unakuta labda Madee, unakuta Dogo Janja na wasanii wengine, umeelewa? Wanapoona ubunifu kama huu wa Harmonize, tayari moja kwa moja katika nafsi zao na wenyewe wanajiuliza jambo kwamba Harmonize amefanya hichi kitu. Kwa hiyo inamfanya msanii mwingine na yeye akiwa na show yake, na yeye ajaribu kufanya jambo ambalo ni la kiubunifu ambalo litakuja kuonekana katika jamii kwamba huyu msanii naye amefanya kitu cha ubunifu. Umeelewa? Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri ambacho kitafanya wasanii wengine wazidi kufanya ubunifu na wao zaidi ya alichokifanya Harmonize. Umeelewa? Halikadhalika kwa Diamond, kama ameona Harmonize amefanya ubunifu huu katika hii gari, basi tutegemee siku nyingine kumuona Diamond akija na ubunifu zaidi ya ile helikopta, akija na ubunifu zaidi ya hii gari ya Harmonize. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa wasanii wetu, wanatuonyesha kwamba sasa sanaa ya Tanzania inakuwa.
Lakini ikitokea labda mwanamuziki Harmonize Konde Boy akaja kumshinda Diamond Platnumz, yani Harmonize akawa ni msanii wa kwanza namba moja Tanzania, alafu Diamond Platnumz akawa ni msanii wa pili, namba tatu akaendelea kushika mwanamuziki Alikiba, italeta picha gani?
Inauma kwa msanii ambaye kwa sasa ukizungumza msanii mkubwa ni Diamond. Na sidhani kama Diamond katika nafsi yake anategemea kwamba analizika kwamba siku moja waje wasanii wengine wamzidi. Umeelewa? Anatamani kuzidi zaidi ya pale. Kwa hiyo ikitokea amekuja kuzidiwa na msanii yoyote yule, nafsi lazima itamuuma. Nafsi lazima itamuuma. Hata wewe si unafanya habari, sawa? Akija mtu mwingine wa habari ambaye alikuwa yuko chini, unamwona kabisa unamzidi, siku akija kukuzidi, roho haitakuuma kwamba una roho mbaya, itakuuma kujiuliza maswali kwamba kafanya nini mpaka mimi amenizidi? Kwa nini mimi nimeshindwa kupiga hatua zaidi ya hapa nilipokuwepo? Kwa hiyo lazima iume, na mtu yote lazima imuume. Hata Diamond lazima itamuuma.
Kwa mtazamo unadhani labda ni kitu gani ambacho kinamferisha mwanamuziki Alikiba yani yuko kwenye game, yupo kimya sana. Wanahit sasa hivi ni Diamond Platnumz na mwanamuziki Harmonize Konde Boy.
Ni vitu vidogo sana, ndio maana nimekwambia zamani wasanii wa Tanzania walikuwa hawana heshima, walikuwa hawakubaliki. Kazi zao za sanaa zilikuwa hazina mashiko, hazikubaliki kwa kiasi kikubwa kwa sababu moja tu, ubunifu ulikuwa umekosekana. Umeelewa? Kwa tunaona mtu wa kwanza kuleta ubunifu amekuwa ni Diamond. Amefanya ubunifu wa hali ya juu kuanzia kwenye video, madansa na vitu vingine. Umeelewa? Leo hii unamwona Harmonize ni mtu ambaye naye anajiongeza. Anafanya ubunifu zaidi ya pale ambapo alikuwa alipokuwepo mwanzo. Umeelewa? Hii inazidi kuifanya sanaa ya Tanzania kukua. Kwa hiyo Alikiba ili naye atoke pale alipokuwepo afike katika zile level za kina Harmonize na kina Diamond, ni lazima akubali kuendana na wakati.
Alikiba ni msanii ambaye hataki kubadilika kutokana na wakati. Anataka kuendelea yule yule wa 1999. Hilo ndo tatizo linamfanya abaki kuwepo pale pale.
Yule wa Cinderella.
Anataka kubaki yule yule wa Cinderella, hakuna kitu kama hicho. Lazima ubadilike kulingana na nyakati. Yaani msanii anabadilika kulingana na wakati unavyobadilika. Nyakati zikibadilika na wewe lazima msanii ubadilike, uendane na wakati. Kwa wakati ukibadilika, wewe msanii usipobadilika, wewe unajikuta umebaki nyuma. Wakati umekupiga hatua. Ndio kilichotokea kwa Alikiba saizi.
Kwa hiyo Alikiba sasa hivi unaweza ukashangaa hadi wakina Zuchu wanaweza akamdropisha bwana.
Wanamdropisha muda sio mrefu. Kwani wewe ukijaribu kuangalia kati ya Alikiba na Mbosso, Alikiba ni msanii mkubwa. Lakini nani anafanya sana show za nje?
Mbosso.
Sasa anapigwa chini na vijana wadogo tu. Ambao yeye ndio itakiwa awe anawapa muongozo, anawapa mafundisho kwamba piteni hapa, piteni hapa. Sasa wadogo zake ndio wataanza kumshika mkono kwamba blaza, sikiliza, hebu njoo pita hapa, wewe ulikuwa unakosea, njia ni hii hapa. Sasa vinakuwa ni vitu vya aibu. Vinakuwa ni vitu vya aibu kubwa sana.
Msanii mkongwe unapewa lift kwenye gari ya underground.
Ya underground ni aibu kubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo lazima ifikie hatua abadilike. Na mimi na wasiwasi sana, inawezekana ni mbishi sana. Yule jamaa inawezekana ni mbishi kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba mameneja wote aliofanya nao kazi hakuna meneja ambaye ameshawahi kumshauri kwamba hajawahi kumshauri. Mameneja wanamshauri, lakini kwa nini abadiliki? Jamani mbishi. Ni mbishi sana. Kwa sisi watu ambao tumesoma soma sana mpaka elimu zimetubomokea, tunaita conservative. Conservative ni mtu ambaye asiyebadilika kabisa, yani hata ufanyeje yeye abadiliki. Kwa hiyo nani Alikiba ni conservative. Unchangeable. Abadiliki. Sasa wadogo zake wanampa lift, wakina Marioo. Very soon wanampa lift. Unaambia bro, sikiliza, unakosea, njoo njoo kushike mkono. Fanya kazi na Patolenki. Ndio kitakachofuata hapo saizi.
Watamfanyia connection na akina Rick Ross.
Nakwambia hivi utakuja kushangaa Alikiba anaanza kuomba booster mpaka kwa wasanii wale wasanii wake wachanga. Ndio kitakachofuata kwa sababu hataki kubadilika. Umeelewa? Na kama unataka kubadilika, maana sanaa lazima ikuache nyuma hatua zaidi ya 100. Kwa ni vitu kama hivyo. Sasa vijana wadogo kina Diamond ambao wamemkuta kwenye sanaa, wamemkuta yeye ni mtu mkubwa. Saizi itakiwa yeye ndo awe anamuongoza Diamond. Lakini Diamond ndo anamuongoza yeye. Mwangalia Harmonize si wajuzi tu, lakini Harmonize anamuongoza.
Mambo ni mazito kidogo.
Mambo ni mazito. Blaza lazima akubali kubadilika.
King Kiba.
King Kiba, acha kuwa conservative, acha kuwa unchangeable. Change, badilika. Nenda kulingana na wakati unavyokwenda. Nenda kulingana na nyakati inavyobadilika. Dunia ikienda kushoto na wewe lazima uende kushoto. Ukienda kulia utapishana nayo bro. Dunia ikienda kulia, wewe ukienda kushoto utapishana nayo. Ikisonga mbele wewe ukirudi nyuma unapishana nayo. Kwa hiyo dunia inavyokwenda na wewe nenda hivyo hivyo. Nenda kimzobe mzobe kama ng'ombe iliyopoteza center brake.
Sawa sawa.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.